Nini watu unalia bwana wewe vipi wewe?
Sitaki. Sitaki, kwani ametuleta huku?
Eh?
Kwani ametuleta huku?
Si ndio kwao yeye amekuleta wewe vipi wewe?
Ah, wewe sio kwao huku.
Kwao wapi?
Kwao Ludewa bwana.
Eh?
Kwao Ludewa, wewe vipi?
Kwenye nini? Ludewa kwenye nini?
Ah, wewe sitaki bwana.
Huyu Bwana amekuleta huku ndio kwao kwa Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Wewe kwao ni wapi unakokujua?
Hapana, hapana. Kwao Ludewa.
Kwenye nini?
Sio nyumbani kwao, amekujaje huku?
Huko amekuja kwa Yesu.
Ah, wewe sitaki.
Huyu ni wa ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Hapana bwana.
Kwani yeye anatoka ukoo gani?
Ah.
Eh?
Huyu si Mwinuka bwana.
Mwinuka.
Ndio.
Mwinuka ndo nini?
Si ndio ukoo wao.
Ulitoka wapi?
Ludewa.
Ludewa sehemu gani?
Luana.
Luana.
Ndio.
Sasa Mwinuka, sikiliza Mwinuka. Mwinuka. Wewe unatoka upande upi wa babake mamake?
Ah, si tumetumwa bwana, si wageni kabisa.
Ni wageni.
Ndio.
Sasa nini mnatumwa? Eh?
Wao hawana nguvu bwana. Tumemaliza nyi wenyewe.
Mmebaki?
Tumemaliza nyi wenyewe madhabahu yao.
Kwa hiyo nyinyi akina Mwinuka madhabahu yenu bado ina nguvu.
Ah, mmemaliza madhabahu yao bwana.
Tulia, ongea kwa makini. Mwinuka.
Sisi tumetumwa.
Kwa hiyo nyinyi mmealikwa.
Ndio.
Kwa nyinyi ndio bora kuliko wao. Eh?
Hawana kitu saizi.
Ila wewe unacho.
Ah, nimeshikwa mbona?
Eh?
Mbona nimekamatwa?
Ah, mimi sijui kama umekamatwa bwana. Mwinuka.
Ah, mimi sio Mwinuka bwana.
Wewe nani?
Mimi ni mgeni nimekwambia.
Ajina unaitwa mgeni.
Ah, jina langu taji. Yaani tumetega mitego mitatu yote kamefyatua, kajinga kakumamia zake.
Kajinga kabisa.
Kajinga kumamia zake.
Kametegua bwana.
Kametegua mitego yote kashaji aka.
Sika na Yesu.
Ah, wewe.
Sasa nikuulize.
Ndio.
Sasa walituma kwa ajili ya kufanya nini kwake?
Moja, tulitumwa na ndugu zake tumwambie sahani ya nani ya kitongoji.
Ehe. Ehe. Nini?
Sahani ya kitongoji.
Ndo nini?
We sahani usijui.
Ya kitongoji ndo nini?
Yaani kama umetokea msiba sahani zinakaa kwa kitongoji.
Ehe.
Tukaenda kwa mamake tukamwambia mwambie binti yako atume 1000.
Ehe.
Mamake akampigia simu.
Ehe.
Mwanangu wamesema utume hela 1000. Akajibu ya nini mama?
Ehe.
Akasema wamesema ya sahani. Sahani ya nini?
Ehe.
Ya kitongoji.
Ehe.
Kitongoji ni cha nini? Cha msiba mwanangu.
Ehe.
Amesema wewe ukifa utazikwa wapi? Wajibu alilotoa.
Eh.
Hey. Akasema mimi sifi ng'o, watakufa wao.
Kwa hiyo ikawaje?
We, tunashindwa hata kurudi kwa mamake kumwambia tena.
Sasa nataka kujifunza. Alitoa hiyo hela hakutoa?
Alijatoa mpaka leo.
Sasa ndio mkachukia nyinyi.
Si tumechukia.
Mnasikia sahani za vitongoji. Kwani mamake ana tabia hiyo na yeye?
Mamake tumemshikilia si wenyewe, tunampelekesha tu kama kimdoli.
Naye anapenda sahani za vitongoji.
Anagoma, ana hela bei atachukua wapi po?
Kwa hiyo asiyetoa sahani ya kitongoji amumziki.
Akifa sahani zetu hatupeleki.
Kwani kufa lazima ufe?
Sijui bwana.
Hujui nini? Sasa sahani ya nini ya kitongoji?
Yaani sisi tulichotaka tu ile hela, sangetuma.
Ehe. Eh.
Mama angeleta kwangu mimi mke wa mwenyekiti. Sisi tungeenda naye msituni.
Tulia. We mke wa mwenyekiti.
Mimi mke wa mwenyekiti wa kitongoji.
Kwa mwenyekiti wa kitongoji ni mjanja mjanja.
Mchawi, mchawi sio mjanja, mchawi.
We. Mimi sikujua hilo. Mimi nilijua ni mjanja mjanja.
Oh, mchawi wanamuogopa.
Kwa na we mke wake?
Nitakosaje kuwa mchawi?
We. Mke wa kitongoji huyo.
Yaani angetoa ile hela tu sisi tungeenda naye msituni. Tukanene. Kanyaka anajifanya, oh mimi huko sirudi, sijui kali nini, kajinga sana haka.
Sasa mama mwenyekiti, kule kwenu hakuna makanisa ya uokovu?
Yapo, sina wokovu wapi na wapi.
Kwani na wao wanaleta sahani za vitongoji?
Kina nani sasa?
Wale waliokoka huko kwenu?
Hamna.
Hamna. Sasa wewe unang'ang'ania nini ya huyu?
Tulitaka tume hiyo hela tupeleke msituni, ndio maana tumesema tulitega mitego mitatu.
Mmoja ni wa sahani, mwingine
Kamefyatua. Wa pili. Hiyo maajabu kabisa ya Musa.
We ya Firauni hayo. Twende.
Mtego wa pili. Tulimtuma mtu anaabudu hapa hapa madhabahuni. Wakisalimiana tu mkononi. Akifika nyumbani anyanyue mabegi aende kwao.
Ndoa hamna.
Hamna ndoa.
Nikuulize swali. Huyo mliomtuma anayeabudu hapa hapa kwamba naye ni mchawi au roho ikoje?
Si tumemtuma pande zote mbili bwana.
Nataka kujua.
Wengine humu ni maajenti, sio watu wanakuja kuabudu, wengine ni maajenti. Na.
Hapo Waabudu halisi.
Wengine ni maajenti, wanasema Yesu Yesu ni Bwana, kumbe manya tu.
Amina. Leo ukisema waabudu halisi wanyoshe, naye ananyosha.
Wote wananyosha, kumbe manya. Wanajifanya nani, kumbe ni mbwa mwitu tu.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Hakumsalimia na hawasalimiani mpaka saizi.
Waabudu halisi hawasalimiani? Tungewajua tuwapatanishe.
Alivyolala usiku alionyeshwa akasema yule sio mtu, ni adui yako, usisalimiane naye. Na ni kweli ni adui yake.
Wacha uchonganishi wewe.
Huo mtego sio mchonganishi.
Mchonganishi wewe.
Mimi sio mchonganishi.
Mchonganishi wewe.
Mimi sio mchonganishi bwana.
Yuko hapa?
Yupo. Leo sijui akajaja sijui.
Sijui wewe unayetuambia.
Mimi ndo nakwambia.
Kako hapa?
Anaabudu hapo hapa.
Wewe. Kumbe ni agent.
Nyinyi mnasema wote wanaabudu wanaabudu. Oho, wengine wanafichama tu kwenye mbavu za wenzao.
Wewe muongo.
Mimi nakwambia ukweli, mimi sio mwongo.
Kwa wakifika hapo wao wanafanya nini?
Hawasalimianaji.
Achana na hao watu kwenye uchafu wao.
Akimwona tu anapita.
Waabudu halisi wanafundishwa upendo.
Watu wanasemaga usisalimie adui yako, usimkaribishe, usiwe jirani naye adui yako.
Sasa si wanasali wote adui yake.
Wengine ndio wanavyofichamia.
Si nilisema juzi kwamba wanasema amina. Nikasemaje